Leo wakazi wa Buxton nyumba zimetimia, na mimi nilisikia yule ambaye alikuwa amepewa hii contract akisema kuwa mikono yake imefungwa. Aliomba kabisa, nikisikia na masikio yangu, akawa anaomba anasema, basi tuwape hawa watu waliotoka katika hizi nyumba, tuwape kwanza nafasi ya kuingia. Hawakuweza kuregeshwa pale, Mheshimiwa Spika. Nyumba zile zauzwa milioni 7, milioni 5. Mheshimiwa Spika, tusifanye mambo ya danganya toto. Ukaweza kumdanganya mama mboga na yule muuza viazi na yule mwenye kusukuma mkokoteni kuwa hizi nyumba zitakuwa nyumba zao, Mheshimiwa Spika, kumbe tunawahadaa wananchi. Mheshimiwa Spika, mambo ya ujenzi wa nyumba nafikiri yalianza kule mwanzo. Hata wakati wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliweza kufanya sehemu hapa upande wa Kibera, upande huu mwingine. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nataka nimpongeze Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu watu walioingia pale ni wale watu waliokuwa wametoka katika yale manyumba wakati yanabomolewa, na wakapewa hizo nyumba, wanalipa 2500, 3000 mpaka watakapomaliza wachukue zile nyumba. Lakini kwa sasa mambo yanaendelea ni hujuma, Mheshimiwa Spika. Nyumba za bomolewa, kwa mfano juzi wamebomolea watu wa Changamwe zile nyumba, lakini hata ile notice, twajua pengine nyumba zingine ni za kwao, hata ile notice pia kupatia mwananchi imekuwa ni ngumu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kiongozi wa wengi alioleta mjadala huu atuelezee huyu mama mboga, huyu bodaboda anashinikizwa vipi ndani ya mambo ya housing levy wakati ambapo hayuko kazini, wale ambao wanafanya kazi ndio ambao wanakatwa hizi pesa. Je, huyu mama mboga ataingizwa vipi pale aweze kutuelezea hapa, Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kuwa wafanyakazi wa serikali wengi walikuwa wamechukua pesa ili kuweza kuchukua loan kuweza kujenga zile nyumba zao, na wana manyumba yao tayari. Ni dhulma kubwa wao kukatwa sasa tena pesa za housing levy wakati ambapo zile yale mapeni hawawezi wakatumia wao, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, serikali na mashamba mengi mengi sana. Hata pia wananchi pia wengine maskini wana mashamba yao, Mheshimiwa Spika. Kama serikali kweli inataka kujengea mwananchi nyumba, mbona wale ambao wanakaa kwenye nyumba ya matope katika mashamba yao wasiende kule wakawajengea nyumba za kisasa, wawaambie sasa mtakuwa mwalipa 2000 mbili mpaka mmalize, lakini muwe katika nyumba ambao ziko thabiti, Mheshimiwa Spika. Lakini yale ambayo tunaweza kushuhudia ni uvunjaji wa majumba, kunyang'anya watu mashamba yao, kudhalilisha Wakenya. Wakenya wanalia huku nje, Mheshimiwa Spika. Na mimi nataka niulize swali moja tu. Kwa sasa Kenya